Ambazo kwamba hazina mataa.
Now, UDA leaders in Kilifi County have rallied behind President William Ruto's bid for a second term, declaring unwavering loyalty and promising to deliver even more votes for him in 2027. The leaders stressed that despite recent defections, Kilifi remains solidly UDA. At the center of the message was a strong united demand for Jimmy Kahindi, a youthful National Elections Board member whom they described as a visionary and highly capable, to be released to Kilifi to lead the long-delayed grassroots restructuring.
Sisi tutaka tukupatie uhakikisho Rais wetu William Samoei Ruto kwamba wewe umekuwa muungwana sana kwetu. Yeye Ruto ndo alienda kutupatia sisi wadhifa tofauti tofauti bila kutubagua, na Kilifi ikiwa ndio kitovu cha Mijikenda ambayo iko na miji mingine 7. Tunasema kwamba tunakushukuru sana na tunakuomba tafadhali uwe na imani na sisi.
Sisi tuko nyuma ya, tuko ndani ya chama cha UDA, lakini hatuna structure. Nasi twamuomba rais wetu atuachie this able gentleman Jimmy Kahindi aje chini afanye mambo ya grassroots.
Aisha Jumwa ni mtu binafsi, kwa hivyo yuko na maamuzi yake ye mwenyewe kuyachukua, na hiyo haimaanishi ya kwamba wana UDA in Kilifi County wamehama kwenda mahali ye yuko. So we are here. Kama amehama, amehama yeye, lakini ametuacha ndani ya UDA. Hatutaenda kutapatapa.
Kenya is